Wa vyuo ametoa mambo makubwa manne, moja likiwa ni social distancing wanapokwenda chuoni ama shuleni, hata katika discussions zao kuhakikisha wanatengeneza utaratibu wa kuweka social distancing.
Mm.
Lakini mbili, matumizi ya barakoa, hasa barakoa hizi za vitambaa, ili mwanafunzi awe na muda wa kuweza kuifua na kuitumia tena mara zaidi ya moja.
Mm.
Jambo lingine ni matumizi ya maji yanayotiririka pamoja na sabuni kuliko wanafunzi kila mtu akajaza vile vya kwao, kuna mini supermarket katika mabweni mbalimbali.
Ndio. Mm.
Lakini cha tatu ametoa utaratibu kwa maana kuna wanafunzi ambao wana magonjwa mengine, mfano asma, sijui na nini.
Mm.
Kwa hiyo wale waangalie utaratibu wa wasitumie barakoa, mfano kuna wengine matatizo mengine ya moyo, waangalie namna wanavyoweza kupewa special treatment katika kipindi hiki wanapokuwa wanaelekea kwenye kipindi cha mitihani, kwa sababu kwao ni rahisi kupata maambukizi pengine kuliko wagonjwa wengine ambao kwa kuinteract katika mambo mengine.
Mm.
Wanafunzi anaweza kawa na ugonjwa mmoja lakini unapelekea ugonjwa wa pili.
Mm. Ndio.
Tofauti mtu mzima anaweza anajicontrol, mwingine hivyo na hivyo. Akizidiwa, baada ya kupata msaada kwa wenzake wanaweza akamkimbia.
Mm.
Dr. Sam, umesema kwa mtu kwa mfano kama wewe manake, kama mtu ana pumu,
Au ugonjwa wa moyo.
nitakuja huko kote kwenye pumu.
Mm.
Ishu ya hii barakoa inatazamwa zaidi kwenye ile nguvu yake ya kupumua au ni nini?
Kwenye kupumua.
Kwenye kupumua na moyo pia
Yes. Moyo sasa tegemea kwa sababu kuna wengine na magonjwa ya moyo, sio hii pressure.
Mm.
Labda moyo labda sijui una tobo, moyo sijui una nini,
Au mivimba mkubwa.
hivyo.
Mm.
Wanataka pe special treatment.
Kwa hiyo unachosema Sam haishauriwi sana kuvaa barakoa, kutumia barakoa. Wanatakiwa kutumia njia nyingine.
Wale ambao wana matatizo kama anapekea tatizo la kupumua, wasiwe nani, kwa sababu kama inamwathiri katika namna ya kupumua kwake kutokana na magonjwa mengine, basi wajieleze ili apewe ile care.
Kupumua. Mm. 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 Msaada. Mm.
Wakasema mambo ina ventilation ya kutosha,
Extra care.
Mm.
sehemu ambazo hivyo hivyo.
Unajua kwa nini mimi nimeanza kuvaa ili mashine la kuchomelea welding? Ni kwa sababu nikivaa hiyo ya kwako hiyo ulovaa, nikiwa naongea, yani najikuta natumia nguvu sana kwenye kupumua.
Mm.
Umenielewa uelewa? Kwa sababu hizi mlizovaa nyinyi zote ni original. Zinazochorwa na CLOUDSMEDIA Group ni original. Kwa hiyo ndio hizo ambazo ukipita mshumaa hapa mbele ukipuliza hauzimiki.
Mm.
Ndio.
Kwa sababu zipo na layers nyingi sana. Kwa hiyo hata kupumua kwako kunakuwa sio kwa kawaida.
Mm.
Sasa kama unataka kutangaza kwa hii kazi tuliyosomea kutangaza, unakuwa unapata matatizo. Ndio maana nikaamua kuchukua mashine ya welding.
Face shield. Mm. Mm. Kwa hiyo Sam, jana tumemwona zaidi waziri wa afya, sio eh?
Face shield.
Waziri wa Afya na mwalimu waziri wa elimu Mama Ndalichako.
Anazungumza kwenye mwongozo wa taasisi za kielimu.
Taasisi za kielimu.
Sam, umeshasikia chochote kutoka magereza?
Magereza.
Mm.
Yes.
Swali zuri.
Umesema chochote?
Kuhusu nini labda?
Si kuhusu utaratibu huo, si manake tunazungumzia zile taasisi ambazo watu wanakuwa wengi.
Sasa, yani sisi anapokuuliza sisi azifu wa mahabusu na wafungwa walienda likizo, sasa wanarudi.
Sasa
Kwa sababu sio unauliza sisi, itakiwa niulize tangu siku za mwanzo.
Ni nadhani nishagaliuliza, lakini sasa dokta akaingilia huko akatokea huko.
Uliuliza? Huyu hakukujibu.
Dokta si unamjua, na leo nafikiri atajibu, wewe msikilize kama unabishi.
Magereza kwa sababu utaratibu wa kwenda kuona ulisitishwa.
Kwenda kuwaona wao wenyewe.
Wamepata wapi?
Kwa sababu nchi gani ile walipewa likizo? Iran eh?
Wala satarudi baadaye.
Walipewa likizo? Babu. Walipewa
Waliondoka.
Kweli 7,000
likizo au waliachiwa?
Sio likizo, yani sio kuachiwa.
kwa ajili ya maambukizi.
Mm.
Mtu kifungo kimebakia miezi 6, miezi mingapi?
Mm.
Hajawezi, unaambiwa kimbia uanze upya au tukisema urudi urudi umalize kifungo chako.
Mm. Mm.
Sasa bora arudi tu.
Wakaenda wakarudi.
Lakini kwa maana ya hatua za kujikinga, I hope kuna kitu kinafanyika huko.
Hapo walisema watu wasiende.
Sababu hatupaoni.
Walisema si juzi wameandika nini haki za binadamu kwamba kama magoli ishafunguliwa basi turuhusiwe wale advocates kwenda kukutana na wanani wao wateja wao kwa ajili ya kuanza mazungumzo.
Mm. Mm. Wateja wao.
Kama wataweka social distancing kama hivyo, kwa hiyo ndo wanaangalia issue za kuangalia.
Mm.
Lakini sijasikia kama magereza badilisha msimamo ule wa zuio kama wameweka msimamo mpya.
Mm. Lakini wao kwa wao ndani, ukiacha watu wanaotoka nje, yani wao wenyewe wafungwa kwa wafungwa.
Hapo sasa.
Wao wanapata wapi maambukizi?
Kwani babu.
Si kama wako karantini.
Kwani askari hawatoki kwenda makwao?
Askari magereza si wanatoka nje?
Ala sijui utaratibu wa magereza kama anaingia bwana kwa tazama tazama nini na nini.
Sasa wewe kama mpaka waziri mkuu wa nchi anapata.
Sasa yeye anapokea hundi, yani anapeana nao mikono, asante kwa kunipa hundi ya nani corona.
Waziri mkuu wa Uingereza.
Sasa ile unajua alipataje kwani? Ulisikia?
Wewe ulisikia?
Sio kazi yangu ya kufafanua.
Alipokea lini hundi?
Yeye hajapokea hundi. Alikoipatia ndio aseme.
Afu ongee kwa Kiingereza.
Kwa hiyo Ndalichako na Ummy Mwalimu jana wakashaini. Mama mmoja ambaye pia ameandika kwenye magazeti kama matatu, gazeti Nipashe imeandikwa hiyo story, alafu gazeti Tanzania Daima imeandika mama mbaroni madai ya kumuua mwanae na kumzika. Gazeti Tanzania Daima kaandika mwanamke ashikiliwa kwa mauaji ya kichanga. Gazeti Majira kaandika mwanamke adaiwa kuua mwanae amzika kwa siri. Na gazeti iko kwa ndani. Kwa magazeti matatu yameandika story ya mama
Mm.
huko Shinyanga, huyu mama amemuua mtoto wa siku mbili, yani amezaa tarehe 17, tarehe 19 akamuua, alafu akaenda kumzika eneo karibu na shule ya msingi ambako mvua ilikuwa inanyesha saa 11:45, ili watu pia asimuone, akamzika. Lakini watu walikuwa wanafahamu amejifungua tarehe 17, wanashangaa mbona mtoto hayupo hapa na hapo.
Mm.
Kabidi waanze msako, kaja kugundua baadaye kichanga kilikuwa kimezikwa maeneo hayo sehemu karibu na shule.
Kwa mujibu wa maelezo yako Sam, ya, kama vile ulikuwepo kwamba akaenda mbali ili watu wasimuone. Ina maana hapo utimamu wa akili upo hapo.
Utimamu upo.
Ehe. Kwa nini huwa ngoja basi kwanza.
Hapana, you'll be surprised.
Kwa nini Sam hatupache nafasi ya watu kama hao na kutamani kujua nini kilikuwa kinatokea kichwani kwake?
Maelezo ya kwanza anasema kwa maana kwamba mume au mwanamume aliyempa ujauzito alimtosa. Kwa hiyo akaanza kuona ugumu wa maisha baada ya kuona yule mtoto. Lakini wataalamu wanasema sijui wanawake wengi sana baada ya kujifungua
Mm.
Well,
wanakuwa sijui na post nini sijui depression.
postnatal depression inabidi wanani, inabidi kuchekiwa ujue.
Aha.
Ni muhimu sana. Huwa wanapata na depression yenyewe ikiwa
Baada ya kujifungua,
Yeah.
na depression ikiwa too much sometimes huwa inaweza hata akapata kama ukichaa fulani.
ambayo depression hii inasababishwa na nini?
Mm.
It depends sasa. Kwa mfano unaangalia Selina wewe. Yule dada si amejifungua, hataki kumwona hata yule mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu anahisi yule mume anampenda yule mtoto kuliko yeye anavyompenda yeye.
Kama pale chanzo chake hiyo, tuchukue mfano hiyo tamthilia. Mume mke aliingizwa theater.
Ehe.
Akaambia bwana, kwa chance iliyopo hapa is either mtoto ama mama.
Mhm. Mm.
Chagua.
Chagua mmoja. Jamaa sema mama aende, baba mtoto abaki.
Afu wote wakapona.
Afu wote wakapona.
Wote wakapona.
Na mama
Na mama akaambiwa.
Na mama
He found
akasikia.
alisikia.
Mama alijua.
out exactly.
Oh.
Unaelewa hapo?
Na hapo ninampa maelezo kama kurasa 7 hivi. Ambao I do, lakini
But you get it, KP. Yani inaweza ikawa inasababishwa na mambo tofauti tofauti.
Na anasema wengine hizi kama anasema Barbara hapa, baada ya kujifungua anaona kama majukumu yamezidi.
Mm.
Yaani anaona mtoto nepi, mtoto analia, nani, afu mume kama anaona anahitaji mtu mwingine ampe attention,
Unachanganyikiwa.
Mm.
alafu hayupo.
sasa sisi hapo tunatakiwa tuelimishwe ili nini? Yaani je, hiyo ni hali inayotokea kwa kawaida kwa wanawake wote?
Sio wote.
Mm.
Ni wanawake wa aina gani?
Sio wote. Ni some. Inatokea tu.
Ni special case.
Ni special cases.
Yeah.
Ni kama
Mm.
Lakini kwa
vile huwezi kusema kuwa kila mjamzito anaenda kujifungua kwa mtoto anakufa. It's not true.
Mm.
Lakini inatokea
lakini sasa
Mm.
kuwa inakuwa hivyo. I just think hakuna, yani labda kungeanzishwa campaign kuhusiana na hiki kitu kwa sababu haijulikani kihivyo, yani haijasambazwa kihivyo, watu wengi hawajui.
na ndio maana nikiwa kama balozi, yani kwa kuwa hatujui nani inamtokea, ina maana wote tunatakiwa tujue wanaume.
Mm.
Wanaume.
Mm.
Ndio nasema kungekuwa na campaign kabisa
Na je Barbara, na je ni kwa mtoto wa kwanza au watoto wanaweza kaa wote?
kuandaliwa.
Yeah.
Haijalishi, yani it can happen too.
Kama sio Barbara.
Kwa mfano kuna nani fulani naiangalia inaitwa series inaitwa Little Fires Everywhere. Huyo mama kajifungua watoto, mtoto kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akawa kama kachanganyikiwa hivi kwa sababu wale watoto mara huyu kampiga huyu, huyu hataki kula, huyu sijui kafanya hiki, huyu kafanya yani unaona kabisa anataka kupasuka. Anachanganyikiwa.
Mimi tufunge hivi.
Hii Barbara anasema mara nyingi sana, yani ukipima zile rate, mara nyingi sana ni mtoto wa kwanza na mtoto wa pili.
Mm.
Mfano wa pili kama wamepishana jinsia, mama anakuwa na experience ya mtoto wa kike, ghafla akaja mwanaume.
Mm.
Mi sidhani kama ina factors kihivyo kwa sababu hatuna uhakika.
Hii mimi nani?
Hiyo ni experience yako wewe labda.
Mimi ndio nikakwambia kuna posti nini na nini, kwa sababu nimeitolea wapi unadhani?
Umeitoa wapi?
Kwa daktari ninakaa naye nyumbani.
Caesar.
Wife.
Mm.
Ilimpata.
Kweli?
Nasikia tu bwana siku hizi unijali, sina jamani. Mimi na jitihada zangu zote hizi. Bado kumbe kuna ile attention ya ziada naitaka. Wale kama niulize jamani, Mwana, mbona mimi naona kala jitahidi sana.
Sam.
Mtoto akilia, yani nikisinzia nikikoroma tu.
Subiri KP.
Mm.
Mimi tangu saa zile nambembeleza, wewe unakoroma tu. Jamaa dakika 2. Kumbe kuna kitu cha ziada. Sasa yuko peke yake sasa.
Ipo KP na ni kubwa by the way. Ndio ile wanaita sijui kichaa cha uzazi or something.
Mm.
Du.
Lakini inatakiwa yani hii elimu itanuliwe zaidi,
Sana.
Mm.
ipenyezwe kwa watu wote waweze kujua. Yani I think hata wakati ambapo watu wanaenda kwenye clinic siku hizi, si unaenda clinic mke na mume au
Mm.
Inavyotakiwa.
wanaotarajia mtoto wote wawili.
Mm.
I think pia kuanzia pale mapema yani muwe mnaeleweshwa kuwa
Mm.
Mnaeleweshwa.
this can happen.
Na
This can happen ili ujue unajiandaa vipi.
nadhani ndo maana kupitia kwa mfano kama jukwaa la Naweza wanapush sana ishu ya ushiriki wa wanaume kwenye ule mchakato mzima wa mwanamke anapokuwa mjamzito.
Lakini very true, lakini kwa sasa hivi hakuna hiyo, yani
Mm.
Ya kuandaliwa kwamba
hauandaliwi.
Mm.
hii ngoma mwanangu.
This can happen to you.
Bwana we, yote kwa yote, yote kwa yote, salute kwa mwanamke.
Mm.
Mwanamke anapitia mambo mengi mno, kwa sababu hicho anachokitaja Barbara, hiyo postmortem, post production,
Mm.
Postnatal.
postnatal,
Postgraduate.
anachokitaja Barbara Caesar, hiyo ni baada ya mchakato wa miezi 9 wa kubeba ujauzito na kuhangaika nao.
9. Mm. Kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Watu wanazungumza wakati mwingine kama mzaha, lakini ukweli ni kwamba anachokipitia mwanamke ni kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Na unajua KP, kwa ile tu natural bond ya mtoto na mama, unapoona mama amefanya kitu cha ajabu kwa mtoto wake, yani inabidi kumuonea huruma tu, kwa sababu ile tu natural bond hairuhusu wewe kufanya chochote, yani haimruhusu mwanamke kufanya chochote kibaya kwa mtoto wake. Kwa hiyo ile ukiona chochote amekifanya, yani ujue kuna tatizo.
Kwenye hadithi ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafundishwa, naweza nisihitaje kwa ujumla wake, lakini kuna kijana alikuwa anazungumzia kati ya yani namna ya kuwafanyia wema wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Like, mara tatu anatajwa mama, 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 baba. Umenielewa? Yani usiwasahau wazazi, lakini msisitizo sio kwamba baba umsahau, lakini msisitizo mkubwa unawekwa kwa mama.
Mm.
Kama kuna mapungufu nadhani watu wanaweza wakanisaidia. Tuendelee baba.
Gazeti Mwananchi ameandika wakili afariki akiacha ujumbe, mniombe kifo chema.
Mm.
I say, niliona ile jana.
Jacqueline Mrema kule Bukoba.
Da.
Kwa hiyo amemaliza safari yake, sisi wengine tunafuata. Namaliza hapa na
Mm. Sam, kwa mtu ambayo ilimpita ilikuwaje hiyo ya wakili?
Ni nini?
kuna wakili ambaye alikuwa nadhani alikuwa anawasiliana na mtu, nadhani alikuwa yeye alihisi safari yake ya maisha imefikia mwishoni.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema, bana, naomba mniombee niwe na mwisho mwema napomaliza. Mimi kuna mtu yeyote ambaye nilimkosea, mimi ninaomba msamaha.
Mm.
Lakini kuna mtu ambaye alikuwa amenikosea hapo awali, mimi pia namuomba msamaha ili safari yangu ninavyoimaliza hivi niimalize vizuri.
Na mimi namsamehe. Mm. Okay.
Baada ya pale akawa patikana kwenye simu, akawa pokei vipi, kuja kuangalia kumbe alikuwa ameshamaliza safari yake kinoma, lakini alimaliza katika namna ambayo kana kwamba alikuwa anaiona naenda kuimaliza kiza. Ni wakili, sijui kama alikuwa anaumwa
Alikuwa anaumwa nini?
Akawa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
lakini sasa
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka anaandika hiyo alikuwa anaona
alikuwa na nafuu
Mm.
ile
sana sasa, alikuwa na nafuu, napata nafuu, naendelea vizuri, lakini anaumwa nini hiyo kweli?
Sio kwamba mpaka anaandika hiyo alikuwa yani anaona anavyopiga, yani unajua ile hali unaiona inabadilika.
Mm.
Anavyomaliza safari
Ali give up wakati ambapo alikuwa hawezi kupumua.
sasa kuja nini? Issue ni nini?
Okay.
Sasa mbona naona dokta? Mbona anaingilia huku natokea huku?
Nimeiona hiyo story hiyo.
KP.
Sasa
Rwanda.
Mm.
Ngoja.
Samahani. Naomba nielezee hii scenario ya hapa. Barbara kavaa barakoa.
Niache.
Mm.
Alafu ananiambia kitu kwa mdomo. Simuoni. What do I do here?
Sasa wanasema hiyo. Juzi alikuwa anapiga picha hapa. Kaachia bonge la smile. Dalidali anamwambia bwana umevaa barakoa smile haionekani.
Sio kweli. Sio kweli. KP, Dr. Isaac anasema dessert ina vitamins ikiwemo C, antioxidants na calcium pamoja na energy. Tatizo ni kuwa mara nyingi unakuwa umeshapata zote hizi kwenye main course. Kwa hiyo it doesn't really, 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 really help. Yeah.
Okay, asante sana. Sasa wakati yote haya yanaendelea, kuna tumepata kumsikia dereva na sisi tunamleta kwenu ambaye utakuja kumsikia, yuko nchini Kongo katika mji wa Goma.
okay.
Yeye anaelezea wanayoyapitia kwa sasa hivi kama madereva kipindi hiki kwenye hizi nchi nyingine.
Okay.
Umeelewa eh? Wakati sisi huko yanaendelea hivi, kwenye nchi nyingine utaratibu mwingine anasema wanapata changamoto kubwa sana.
Kule nini kinachoendelea?
Utakuja kumsikia baadaye baadaye kidogo.
Sasa nataka nimalize na kitu ambacho Mheshimiwa mbunge Kishimba ameongea bungeni siku ya jana, akasema kwamba ipo haja ya kuanzisha chuo cha wezi Au chuo cha wizi hapa nchini kwetu.
Ndio. Hii kwa nini alisema hivyo?
Mara nyingi sana wanatokeaga wezi wanakuwaga na akili pengine kuliko watu ambao wanawalinda.
Mm.
Iliwahi kutokea zamani kati ya mpaka ya Costa Rica na Venezuela.
Mm.
Jamaa alikuwa anatoka Costa Rica anaenda Venezuela.
Mhm. Mm.
Alipokuwa akifika mpakani pale, jamaa alikuwa na pikipiki, lakini kunyuma amebeba mchanga. Askari anakagua, mwisho anamruhusu, jamaa kabeba mchanga. Akapita kama mara 10 hivi.
Mm.
Sikia jamaa ametoka zake aenda kupumzika na kupiga vyake vyombo. Askari akamwona jamaa anakunywa pale. Wakaenda, jamaa si ndio yule mbeba mchanga? Akasema kweli. Mara zote tunaukagua pale na mchanga wewe unapita nao. Hasa unakuwa umebeba nini? Bwana utakuwa umeshajenga bonge la jumba. Asa kiukweli kabisa sio mchanga nilikuwa nabeba. Ni zile pikipiki ndio nilikuwa naibaga. Kwa hiyo mimi nakagua mchanga, mimi nilikuwa napita na bodaboda kilaini. Kwa hiyo inawezekana wezi wakawa na akili kuliko watu ambao wanalinda wale wezi. Ndio mheshimiwa sasa kaanzishe chuo sasa cha kujifunza hizi mbinu za wezi.
Mm.